Nizungumzie kwenye upande, kuna manunguniko kwa wabunge. Masilahi ya wabunge mheshimiwa, kweli yako kidogo sana. Na mimi wakati bado sijaingia humu nilikuwa nafikiria kwamba kuna posho za kutosha. Nimeangalia
Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Japo mara nyingi ama miaka yote watu ama wananchi raia wamekuwa wakilalamika kuhusiana na mishahara minono ambayo wamekuwa wakipokea ama wakipatiwa wabunge pamoja na posho ambazo wamekuwa wakizipata kutokana na vikao mbalimbali ambavyo wamekuwa wakihudhuria ama wakivifanya kupitia bunge la Tanzania. Sasa leo mbunge kaamua kutusanua bwana kwamba mambo si kama watu ambavyo wamekuwa wakifikiria. Hiyo ni baada ya kulalamika kupitia kikao ama kupitia nafasi aliyopata ya kuongea bungeni. Na yeye amefunguka mambo kadha wa kadha kuhusiana na vile ambavyo watu wamekuwa wakichukulia mshahara ama mishahara ya wabunge, ambapo wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba wabunge wamekuwa wakipata mishahara na posho nono, vitu ambavyo vinawafanya wavimbe sana mitaani ama katika viwanja mbalimbali jijini Dodoma. Sasa mbunge wa Bongwe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Nicodemus Maganga, yeye amewataka wabunge kuwaeleza wananchi ukweli kuwa mishahara na posho za wanazolipwa haziwatoshi kabisa, na hivyo angeomba walau waongezewe mishahara pamoja na posho hizo. Unaenda kumsikiliza yeye mwenyewe alichokisema ama alivyofunguka kufuatia swala hili la posho pamoja na mishahara.
Nizungumzie kwenye upande, kuna manunguniko kwa wabunge. Masilahi ya wabunge mheshimiwa, kweli yako kidogo sana. Na mimi wakati bado sijaingia humu nilikuwa nafikiria kwamba kuna posho za kutosha. Nimeangalia mabunge mengine Afrika Kusini pamoja na Kenya na mabunge mengine wanalipa kwa dola. Tusiwaogope wananchi, lazima tuwe wa kweli, tuwaambieni wananchi huku kwenye ubunge hakuna kitu. Tumekuwa tukitukanwa kwenye mitandao. Tumekuwa tukitukanwa kwenye mitandao Mheshimiwa Waziri. Na mimi hii kazi niliiomba kabisa kwa roho yangu moja. Na mimi nitasema ukweli daima, fitina kwangu mwiko. Pesa inayolipwa posho hapa haitoshi, mishahara haitoshi. Mimi ninayeishi na wananchi hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo hilo serikali iliangalie upya ili na sisi tufanane na mabunge mengine, tusiwe wajanja wajanja. Ninaujua utapeli wa kila aina, lakini sitaki niwe tapeli kwa wananchi. Wananchi wajue kwamba wana mbunge mwenye hela, kumbe hakuna kila kitu. Leo bado siku 9, Mheshimiwa Naibu Spika, nirudi jimboni. Wananchi wanajua mbunge wao anarudi na hela.
Asante sana Mheshimiwa, kengele imeshagonga. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.
Kama ulivyomsikiliza sasa, kupitia malalamiko hayo watu kama wamepatwa na hasira hivi kwamba anawezaje kulinganisha posho na mishahara ambayo wamekuwa wakipata wabunge kutoka nchi ambazo wamezitolea mfano, nchi kama South Africa pamoja na Kenya. Ukiangalia nature ya uchumi wa Afrika Kusini pamoja na Kenya ni tofauti na Tanzania. Sasa watu wamemtaka kwamba yeye angetaka kufanya ulinganishi huo, angelinganisha na watumishi wengine wa umma kama walimu, manesi, maaskari na watumishi wengine ambao wamekuwa wakilalamika kila miaka kwamba mishahara yao ni midogo, na hivyo waliomba ama wangekuwa wanaomba kuongezewa mishahara hiyo. Nikilifaa ama nikicheck comment ambazo watu wamekuwa wakizidondosha kupitia mtandao wa Twitter. Kuna mtu anaitwa Uncle Virus, yeye amenukuu kile alichokisema mbunge kwamba kabla sijaingia nilidhani kuna posho ya kutosha, kwa hiyo aliingia kwa maslahi ya posho, sio kuwakilisha wananchi wake. Mwingine anaitwa Green Chinyega, yeye anasema kweli nafikiri mheshimiwa amekosa maneno alotamka. Posho na mishahara compared na watumishi wengine na wananchi ni kubwa mno, ni lazima kuwe na sensitive na kuwa na subra katika haya mambo. Wabunge wanatoka katika jamii hii hii tuliopo, tunaotumia shilingi hii hii, amekosa. Mwingine yeye anasema Kenya na Afrika Kusini zina uchumi mkubwa kuliko sisi, hivyo wakilipwa vizuri kuliko ni sawa.
Inabidi mheshimiwa afanye kujipanua wigo katika nyanja za uchumi na atafahamu uhusiano wa uchumi wa nchi na compensation katika economy na hivyo kutoa michango isiyokwaza. Mwingine anasema mbunge yupo bungeni kutetea maslahi yake binafsi na sio wananchi waliomtuma, ambao wengi wao hawana ajira na waliojiajiri hawana mazingira rafiki ya kujipatia riziki. Mwingine anasema yeye anasema tena kakazia wasituogope. Huyu mwingine anaitwa Tony, yeye anasema huyu ili bunge lake la mwisho, hawajui wapiga kura wake wapo hali gani kimaisha, analinganisha na wabunge wengine. Mwingine anasema kwani siku hizi wananchi ndio wanaoamua nani awe mbunge, katiba mpya ndio dawa ya hii kitu. Mwingine anasema hata mimi naunga mkono, iweje wabunge walipwe pesa kidogo hivyo wakati walimu, polisi na wauguzi wana mishahara minono na wanaendesha ma V8 mjini. Mwaya we Watanzania tupiganie waongezewe mishahara na wao. Nadhani huyu ametoa comment kwa mfumo wa jokes. Huyu mwingine anasema tuingie barabarani tuandamane na hata VAT za kwenye simu waondolewe, malaika wetu hawa wananyanyaswa sana na hawa majizi wanaoshinda shuleni na majet yao. Kwanza vyoo vya bunge havina hadhi na shule zetu zina madarasa self-contained. Mwingine anasema madhara ya kukimbia shule haya. Huyu mpumbavu anataka afanane na Kenya na South Africa, anasahau yupo TZ. Mbunge huyu kuna siku atadai afanane na wabunge wa Uingereza. Huyu waliomchagua na yeye hawana akili, akaacha kudai afanane na wananchi wake, anadai afanane na Kenya. Kenge kabisa. Hayo ni baadhi ya maoni ya wananchi ambao wametoa comment zao kufuatia kile alichokisema mbunge huyu wa Mbogwe, wilaya iliyopo mkoa wa Geita, akitaka wabunge kuongezewa mishahara yao, huku akiweka wazi kwamba tofauti na watu ambao wamekuwa wakifikiria kwamba wabunge wana mishahara minono, mishahara yao na posho zao ni ndogo sana, hivyo wanahitaji ama wanahitajiwa kuongezewa ili kidogo ifanane na hadhi yao, akitolea mifano kama nilivyokuorodheshea nchi kama South Africa pamoja na Kenya. Je, huyu yuko sahihi? Wewe kama mwananchi mpiga kura, mbunge wako ndo anaongea vitu kama hivi, unachukuliaje ama unamchukuliaje mbunge wako? Kuna haja ya kupiga kura kila mwaka ili tuweze kuwaondoa wale ambao wanakuwa wakizingua katikati ya muhula kama hivi? Usisahau kudondosha comment yako, pia usisahau kulike na comment ili tuweze kwenda sambamba mimi na wewe. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu.
Fitina kwangu mwiko. Pesa inayolipwa posho hapa haitoshi, mishahara haitoshi. Mimi ninayeishi na wananchi hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo hilo serikali iliangalie upya ili na sisi tufanane na mabunge mengine, tusiwe wajanja wajanja. Ninaujua utapeli wa kila aina, lakini sitaki niwe tapeli kwa wananchi. Wananchi wajue kwamba wana mbunge mwenye hela, kumbe hakuna kila kitu. Leo bado.